Kwa bei rahisi, ushanaelewa? Wakija uwanjani wanaonyesha kiwango ambacho hakiendani na utambulisho wao. Kwa mimi nadhani alichokifanya haya natamani akifanya hata kwa vilabu vyote Tanzania, kwa sababu hata Simba, kwa sababu si pesa.
Ukiwemo
Umeelewa? Mimi sidhani kama Simba inajitosheleza kwenye kila kitu. Haya analeta mzigo mezani. Una uwezo, kuna nafasi, mabango moja hajajaza, kuna sehemu za kukaa haya. Ushanielewa?
Manini?
Mabango. Kwa kama haya kwenye jezi ya Simba unaona kuna sehemu ya kwenda kukaa, njoo tufadhili na sisi ili Yanga akiwa anatupiga 5-5 tuseme kwamba na wewe vipi?
Pengine kama wewe una taarifa hizi kwa ukaribu zaidi, kipi kinachowatoa Simba Jamhuri Morogoro, uwanja waliouchagua wenyewe na kuja hapa katika dimba la Azam Complex kwa mara nyingine, uwanja ambao mara ya kwanza mashabiki wa Simba walijinasibu na kusema kwamba umechezewa?
Unajua, cha kwanza ukiona sababu wanazozitoa Simba za kukataa uwanja, unajua serikali haiamini mambo ya kishirikina, ushanielewa? Alafu haya mambo ni ya kizamani. Kinachoamua matokeo ni quality. TRA tulimpiga goli ngapi hapa? 6, si ndio? Si uwanja huu wa Chamazi. Kwa kama umejipanga vizuri na umesajili vizuri, tatizo sio kiwanja. Hii pichi imepoa jamani, pichi imenyoka, pichi haina matuta, haina mashimo. Kwa hiyo kinacholeta matokeo mazuri ni nini? Ni usajili. Alafu kingine, huu uwanja una kamera. Huu uwanja una kamera za siri. Ina maana tunachokikataa uwanja kwamba mambo yetu yale hatuyafanya kwa ya kumwaga mbolea.
Nyie Njombe mna mambo gani?
Hii ina nyasi bandia. Sasa nyasi bandia unamwagaje unga?
Unga unga.
Mbolea haifanyi kazi hapo. Kwa hiyo mimi nadhani tungeachana na hizi imani za kiwanja, ushanielewa, tukawekeza kwenye mazoezi. Kiwanja chochote timu inapata ushindi. Pale Jamhuri tulikofungwa sisi na Prison, Yanga alimuua KMC. Unaelewa? Umeona tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo inamaanisha nini? Unaelewa? Kinacholeta tofauti ya matokeo sio kiwanja, ni usajili. Kwa sababu hii pichi ya Azam sidhani kama ina shida. Kwa nini tushinde kwa kutegemea nguvu za waganga?
Nyie kumbe mnashinda kwa kutegemea. Hata jua Nenga alikufa kwa nguvu za waganga.
Sasa ukisikia sababu ambazo zinapelekea sisi tukatae hichi kiwanja ni kwamba kimechezewa. Kuchezewa kivipi? Tafsiri yake ni nini? Kina majini. Kwamba Yanga ameweka majini yake.
Kiwanja mlichokichagua Morogoro ni salama nadhani.
Kimetushinda. Wewe kiwanja unakichagua mwenyewe afu unapigwa. Sikiza
Tanzania baada ya kufungwa na Tanzania Prison goli 2, Benchikha kaondoka, Soma nasikia za chini chini kaondoka Simba lazima taarifa za Benchikha kuumia
Unajua ukimwangalia Benchikha akiwa anaendesha michezo yake, reaction za mwili wake na muonekano zinaonyesha kabisa huyu hayuko mbioni kususa. Huyu muda sio mrefu anasusa. Benchikha alisusa timu ya taifa, hawezi kushindwa kuisusa Simba. Na yule ni kocha mwenye profaili kubwa sana Afrika. Ushanielewa? Ina maana ukiona reaction za mikono yake, ina maana wachezaji wanafanya kitu ambacho hajakiridhia wala hajakifundisha. Jamani, kozi ya siku 5 baada ya kufungwa na Mbangula, kozi gani hiyo jamani, eh? Tuwe wawazi. Kama labda Benchikha kasusa, watuambie kocha kasusa, ngoja tumbembeleze kidogo. Kawaida, sio mbaya, lakini Samson Mbangula sana, inabidi tuseme Samson Mbangula tusamee. Tulimdharau sana msemaji wetu alikuwa na maneno yale ya kumkashifu na alikuja ametupiga, apelekea Benchikha kwenda kozi. Ile kozi jamani ni ya kipigo cha Samson Mbangula. Siku 5 zikaisha Benchikha hajarudi, usishangae. Yule kocha anapenda sana kususa, lakini ukiangalia reality ya ile action ni kwamba kocha anakimbia aibu.
Benchikha
Anakimbia aibu. Naona ushindi wa Coast, na kama kesho tukashinda tena, inawezekana ni moja ya factor itakayomrudisha, lakini kesho tukiharibu, kocha arudi yule.
pengine namna ambavyo mmemuona Maxi Nzengeli alihusika zaidi kwenye goli la tano, alihusika kipindi kile nyie mnakufa tano, amehusika kipindi hichi ambacho EF Cup tano pia. Siri ya Nzengeli na goli tano unaijua?
Ni mazoezi jamani, siri ya ushindi wa Yanga ni mazoezi, kujituma, umoja na mshikamano walionao, ubora wa uongozi na benchi la ufundi unapelekea kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Kwa sasa hivi sioni timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga. Hata huyo Azam tunayemwamini atapigwa nyumbani kwake, kiwanja chake, mabenchi ya kwake, taa za kwake na kingamuzi cha kwake anapigwa. Nisikilize, huu ushindi umewapokea Azam na tunakuwa vibaya mno. Unaachaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja jamani, kama TFF kuepusha aibu zingine za vipigo vitakavyokuja, wamkabidhi Yanga kombe lake mapema. Ambie jamani, kama kuna mtu ana uwezo wa Kama TFF wanakubali, taifa tutaibika tena. Unaweza kusimama bango mabango mengine, mimi ndio sipendi haya mambo. Tunaweza tukapiga mkono mwingine Yanga kaka mabango. Kwa hiyo kama inawezekana TFF, najua interview zangu mnazisikiliza. Jamani, hii ligi sitisheni, mpeni Yanga kombe lake na mtoe tangazo, anayemweza amfate. Asanteni.